Tena nashukuru kwanza, natoa shukrani sana kwa Rais Magufuli kumchagua huyu mzee Makalla, mwenyekiti wetu, mkuu wetu wa mkoa, namshukuru sana yani. Yaani nilikuwa namwangalia tu kwenye TV, namuona huyu mzee Makalla na tunamuona kwenye mataarifa ya habari. Yaani pick up sana mzee. Pick up sana. Alifanya juhudi sana mzee Magufuli kukuchagua wewe mzee. Nafikiri labda leo unaweza ukasikiliza kero za watu wa Sipa.
Ndugu mkuu wa mkoa, Sipa kama Sipa tuna kilio baba, naomba utusaidie. Napenda nirudie kilichosemwa na mwenzangu kwamba Sipa kama Sipa ni kijiji ambacho kimepewa na kijiji cha Kambikatoto, kata Kambikatoto. Lakini mpaka sasa hivi Sipa haijapata ramani kwamba mpaka wa Biko ni uko wapi, ambao ni hifadhi na makazi ya watu ni wapi. Halafu mkuu wa mkoa, nataka niseme kwamba Sipa kama Sipa tulipata barua kwa kusikia viongozi wetu hapa, tulipata barua kutoka ofisi ya mkurugenzi kwamba tengeni eneo la makazi ya watu na nini na machungio. Baada ya hapo kamati ya serikali ya kijiji ilikaa, na ilivyokaa ilipendekeza ikatoa kutumia ramani jinsi ilivyokuwa imependekezwa. Na baada ya hapo sisi kama wananchi tulitoa kwenye mhadhara kama huu, tukakubaliana na tukapitisha. Lakini hapo hapo hiyo ramani mpaka sasa kama ilivyokuja barua haijatumiwa, na matokeo sasa ndio vurugu zinavyojitokeza kwamba pale ndio hifadhi, wapi ndio hifadhi. Ina maana wananchi hawaamini sasa mipango thabiti ya serikali kwamba inakuwa kuaje. Ndio maana mkuu wa mkoa tunakuwa na migogoro, lakini ingefuatwa kama ilivyoagizwa tungekuwa na matatizo. Kwa mkuu wa mkoa Taulo Mbabu tambereje. Asante sana.
Mwaka 2013 aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chunya, kama jina lake halijaniponyoka vizuri, ni anaitwa Kinawilo, alifika Sipa katika eneo la Mdabulo akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama. Lakini alipofika Mdabulo pale alisema kwamba tumekosea njia. Alikuwa na katibu na mtendaji wa kata ya Kambikatoto aliyefariki, na wananchi walikuwa wengi tu, walikuwa wanafyatua matofali. Akasema kwamba tumepotea njia, tulikuwa tunaenda sehemu nyingine. Walikuwa wanaenda kwenye operation yao ya kuwahamisha wananchi, na wananchi wakaambiwa kwamba hapa ni eneo salama, kaeni. Na mtendaji wa kata alisema kwamba kuna rangi kule mbele. Sasa nasikitika, mkuu wa wilaya ya Chunya wa hivi sasa amefika na kulivamia lile eneo na kuwaondosha wale wananchi. Kwa hiyo inaonekana ndugu mkuu wa mkoa, inaonekana mkuu wa wilaya wa zamani alitumia ramani kama anavyotumia mkuu wa wilaya wa sasa, na mtendaji wa kata naye vile vile alitumia ramani kama anavyoitumia mtendaji wa kata Mahela na huyu mkuu wa wilaya. Sasa kwa nini inakuwaje mkuu wa wilaya wa zamani akashindwa kuwaondoa wale wananchi na mkuu wa wilaya wa sasa akawahamisha wale wananchi? Na baada ya kuwahamisha wananchi wakati akasema kwamba tarehe 28 mwezi wa 8 kama sikosei mwaka jana 2016 alitamka yeye mkuu wa wilaya kwamba maeneo yote na ardhi yote ni mali ya serikali, wananchi wote wahame. Na walipohama kule wananchi wakakaa, ina maana hakuna chochote walichotekelezewa wananchi. Wananchi walitegemea kwamba watapatiwa maeneo, lakini hakuna mwananchi yeyote aliyepatiwa maeneo. Na hadi kufikia mwezi wa 12 mvua inanyesha, serikali ya kijiji kupitia mtendaji wake wa kijiji hakuna chochote walichowafanyia wananchi. Wananchi waliamua kurudi, na baada ya kurudi kulima, maaskari sijui walituma sijui walifanyeje, walikuja wakawapiga risasi wananchi. Kwa hiyo mimi nauliza mkuu wa wilaya aliyoyatamka mwaka jana kwamba ardhi na maeneo yote ni mali ya serikali, kwa nini wananchi wamefika hapa wakashindwa kupewa maeneo? Na badala yake mtendaji wa kijiji akaanza kusema kwamba wananchi wamekataa kugawiwa maeneo, wakati wananchi hawajakataa. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, ndugu mkuu wa mkoa, wananchi wa Mdabulo na Manyanga na maeneo mengine, hebu wahurumie.
Madaso ni eneo la malisho. Baada ya hapo tunaenda Mbuzi ambako ni hifadhi ya wanyamapori. Tunakwenda maeneo ya huku Mbile, bado ni malisho, ambako pia msitu wa hifadhi ya Mwipa umeungana ili eneo lote paka Mbuzi. Na ukirudi upande wa huku mto Rungwa ambako ukitoka hapa kilomita 6, kila mtu anajua kwamba kuna mto hapa jirani yetu. Hayo ni mapito, ni mapito ya wanyama ambao wanatoka kutoka hifadhi ya pori la akiba la Rungwa unakwenda Katavi. Kwa hiyo wanyama wanapita, bado hayo ni maeneo ya hifadhi kwa taratibu.
Na nafikiri tumekuwa tukitoa maelekezo kila mara, kila mtu anafahamu hilo. Kijiji hiki hakina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tunatumia mpango wa matumizi bora kupitia kijiji cha Kambi Katoto ambao ni mwaka 2006. Kijiji bado hakijapewa mpango wa matumizi bora. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo limeainishwa kama makazi hapa. Ni makazi ambayo yameanza kienyeji.
Amesema maduso, manini kule Madaso si wapi mbuzi, kuna mapito ya wanyama, si kuna nini hifadhi. Hapa anasema hapa kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ya kijiji mama Kambi Katoto, hapa palikuwa ni malisho, na ametaja maeneo mengi. Sasa napata shida, lakini leo hapa hivi nyie wakati mnajenga hili jengo hawajui hao? Sipa oye, tusikilizane. Lakini kingine tunatambulishwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Yupo. Mwenyekiti wa kijiji yupo. Mtendaji wa kijiji yupo. Kakae. Mimi nikakaa nikauliza, hivi wananchi hawa ni wangapi? Nimeambiwa Sipa tu mko 8458. 8450 haya na zaidi. Sasa kwanza ieleweke, kazi yangu mimi ni kusimamia sheria. Kama sehemu ni hifadhi, tutasimamia iwe hifadhi. Hiyo huwezi kumkuta mkuu wowote wa mkoa atajipendekeza akwambie hifadhi mimi nitabadilisha mkae, hamna. Sawa eh? Kama eneo linatajwa ni hifadhi kwa mipaka, pori la akiba, nitasimamia hivyo hivyo. Mkuu wa wilaya lazima asimamie. Lakini kwa hapa leo tukiwatangazia nyie ni hifadhi, tunawaonea hapa. Sasa kwa dhamana ile ambayo mimi nimepewa, kwa dhamana ile ambayo mimi nimepewa na kwa taarifa hizi za kukinzana, kwanza hapa mlipo ambapo ndo center mnakaa mmejenga hapa ambapo mpo leo tupo ambapo panasemwa ni malisho. Kwanza tukumbuke binadamu wanaongezeka, ardhi haiongezeki. Sawa kabisa. Kijiji hicho hicho kinaweza kikaweka mipango. Miaka 10 iliyopita ni malisho, miaka 10 ijayo ni makazi. Kwa hiyo ninachoagiza sasa, yale maeneo ambayo yametajwa kwa ramani, kama ni operation ilifanyika, wataendelea kututhibitishia. Kama lilikuwa ni pori la akiba, lina utaratibu wake wa kulibadilisha, kwa ili mradi lilisomeka ni pori la akiba, lazima tuliheshimu. Kama ni hifadhi, tuendelee kuiheshimu, ni hifadhi. Ila sisi ndio pale mtakapokuwa sasa kijiji chenu kina ramani, kimepata usajili, Ndio mnasema hapana bwana, kutokana na mahitaji ya ardhi sisi tunaomba tuongezewe, tunabadilisha matumizi ya ardhi. Kwa hiyo kwa sasa hapa mlipo kama senta, mbali ya maeneo kule ambako yanadaiwa ya hifadhi, ishini kwa amani.
Unachukuaje kauli ya mkuu wa mkoa?
Naichukulia vizuri kwa sababu leo tutalala na amani, tulikuwa hatujalala kabisa siku nyingi. Kwa jina naitwa Musa Ngabi.
Asante sana.
Jina naitwa Sadiki Ali. Namshukuru sana mkuu wa mkoa. Tuendelee kuishi. Namshukuru sana mkuu wa mkoa. Namshukuru sana mkuu wa mkoa. Namshukuru sana mkuu.